Mbunge wa Kawe ndugu Gwajima ameweza kutoa maneno yasiyofaa kwa wananchi, na maneno yale yamekuwa ni maneno ya kichochezi, na maneno yale ni maneno ambayo yanaenda kuwagawa wananchi, kwa sababu Mheshimiwa Rais na serikali wameshatoa msimamo kwamba wananchi waweze kupata chanjo na chanjo imeshaletwa. Sasa anapotokea kiongozi mmoja wa muhimili anakwenda anazungumza kanisani na kuwahubiria waumini ambao hao waumini wana watu wengine nje, kwamba anatuma meseji kwamba hiyo chanjo haifai, lakini chanjo hiyo ina madhara. Sasa yeye labda tumhoji, yeye ni daktari, alisomea, amejuaje mambo haya hayafai? Lakini sambamba na hilo ni utovu wa nidhamu, kwa sababu msimamo wa serikali ni kulinda wananchi, na tumeona kwamba chanjo itakapotolewa kwa wananchi, wananchi watakwenda kuweza kupata unafuu wa kujikinga na maradhi ya korona. Kwa hiyo sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, kauli zile tunazilaani na tunazipinga vikali.